1480 ukisoma haja yote. Na wengine wasoma Yasin wakifika salamu qala min Rabbir Rahim wakasoma mara 42, pia ni haja. Soma Yasin fa salam qala mara 42. Na wengine wasoma Yasin 41 kwa njia ya ufupi. Usoma ile Yasin peke yake saba, Yasin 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 saba. Kisha wakaendelea wakifika dhalika takdiru aziz alim usoma mara 14. Dhalika takdiru aziz alim, dhalika mara 14. Imekuwa ngapi hizo? 21. Kisha salamu qala bi rabbir rahim wakasoma 16. Maana ndio idadi ya harufu zake. Wajua ile harufu na ile idadi ndio siri yake. Kisha akimaliza ile ya mwisho walaysa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithla bala, wakaikariri mara 4. Kwa hivyo zote zikawa 41. Yaani kuna ndia ya kusoma Yasini 41 bila kusoma yote, ni kukariri aya Yasini 7, dhalika takdiru aziz alim 14, salamu qala bi Ibrahim 16, na walaysa ladhi khalaqa samawati wal arda ukasoma mara 4 utafika ni 41. Na Yasini 41 ni mujarrab, ukiwa na haja yote soma baada ya Yasini 41 basi mujarrab haja yote. Hata iza kutukua watu 10 akasoma mara 4, soma mara 4 basi. Hata sisi hapa tukihesabia tukifika 41 basi tukiwa na haja yote tapata. Kwa hivyo leo tutasoma ya 41, tutafika 41 hapa, ukiwa na haja yote Mungu atakutimizia. Ni mujarrab Yasin 41. Kwa hivyo hii ndio Yasin. Salamu qawla, amani ya neno, yani salamun ni mubtada yo, qawlan yani Mwenyezi Mungu yakulu lahum qawla, masdar li fi'li wa fa'il mahdhuf, yani salamun yaqulu lahum rabbuhum qawlan, ya salam yaqulu lahum qawlan, salamu yaqulu lahum qawlan min rabbir rahim, kutokana na Mola ambaye mwenye kurehemu sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ashabal janna, hakika watu wa peponi leo fi shughuli, wako katika mashughuli mengi, wako katika shughuli. Fakihuna, wenye kuneemeka, fakihuna, wenye kufurahi, fakihuna, wenye kula matunda. Zote tafsiri zake, fakihuna kuneemeka, fakihuna kula matunda, fakihuna wenye kufurahi, kutabasam. Hum wazwaji wao wanawake zao, fi dhilali, katika zivuli, alal araiki, juu la vitanda, vitanda vilopambwa, mutakiuna, wenye kutegemea, lahum na wao, fiha, katika hiyo maana vitanda vya kutegemea na vitanda vya kulala mbali, lahum wao fiha, katika pepo, fakiatu, matunda, wala hum na wao mayadauna, wanaotaka fakia ni mufrada, lakini imekuja kwa nakira, imekuja bana takthir, bana wingi, kathra. Salamun, amani, qaulan ya neno, min rabbi, kutoka na Mola Rahim. Kwa hivyo kukariri salamu qaula mara tatu ni maana ni dua, ni maana ni moyo. Kwa hivyo dua atakayokana idadada thalatha, mtume kusoma dua kwa kusoma mara tatu. Min rabbi rahim, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake leo wakati.